جنة للصائمين من النار وزيادة لهم في الأجر والإفضال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الكبير المتعال، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله تعالى وطاعته. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwa fadhila zake na hikma zake ametujalia mimi na wewe ndugu yangu Muislamu kuwa tumo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atutakabalie amali zetu, funga zetu, visimamo vyetu, sadaka zetu na visomo vyetu vya Qur'an. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atupe tena pumzi ya kuweza kumaliza masiku yaliyobaki ndani ya mwezi wa Ramadhan ili tuweze kupata fadhila zinazopatikana ndani ya mwezi huu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuniwafikisha mimi na wewe ndugu yangu Muislamu tuweze kupata fadhila za usiku wa Lailatul Qadr. Tunamswalia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bora ya aliyefunga, aliyeswali, aliyesimama, aliyetoa sadaka na aliyefanya tahajjud na itikaf. Ndugu zangu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Ndugu zangu Waislamu, tuendelee kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema mbalimbali ambazo ametuneemesha. Tuendelee kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa ambazo ameziweka ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, mwezi wa maghfira, mwezi wa rahma, mwezi wa kuachwa huru na moto wa Jahannam, mwezi wa ukarimu, mwezi ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia malipo yake anayajua yeye mwenyewe peke yake, hakuna mtu anayefahamu. Amehifadhi kwamba mfungaji atakuja kumlipa yeye mwenyewe. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika hadithi al-Qudsi, as-siyamu li wa ana ajzi bi, funga ni ya kwangu mimi na mimi ndiyo nitakayolipa na mimi ndiyo najua malipo ya mfungaji. Tuendelee kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hizo na fursa hizo ambazo ametupa kwa maksudi kabisa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, tuchukulie fursa hii ya mwezi wa Ramadhani, fursa ya mwisho katika umri wetu. Tuingize katika fikra zetu kwamba huenda mimi nisiishi siku moja kuanzia leo, na kama Allah atanijalia kukamilisha mwezi huu wa Ramadhan, inawezekana kabisa nisiuone au nisione Ramadhan ya 2025. Hii ndio fursa pekee ambayo imebaki katika umri wetu kuweza kuitumia vizuri, ili kesho tunaposimama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala tuwe tumevuna mavuno makubwa katika msimu huu wa kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, khutba ambayo nitaizungumzia leo ni vipaumbele vya ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ibada gani ambazo tunatakiwa tuzipe kipaumbele zaidi kuliko ibada nyingine? Taban, ibada zote kwa Muislamu ni muhimu, lakini ni muhimu sana Muislamu akaelewa lipi ambalo anatakiwa kulipa kipaumbele zaidi kutokana na fadhila inayopatikana ndani ya ibada ile, ili aweze kuvuna zaidi, kwa sababu wengi wetu saa nyingine tunatoa juhudi kubwa katika baadhi ya ibadati ambazo ukizilinganisha na ibada zingine unakuta hizi hazina uzito kama hizi ambazo umeziacha, kwa kudhania kwamba hizi ambazo unazifanya zina uzito mkubwa kuliko hizi. Hii inapelekea kupoteza fadhila za kupata malipo na thawabu nyingi kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tutazungumzia vipaumbele katika ibada. Mtume sallallahu alaihi wasallam hotuba yake ya mwanzo ndani ya mwezi wa Ramadhani iliyorekodiwa katika vitabu vya Sunna, ilipofaradhishwa funga ya Ramadhani, hotuba ya mwanzo anazungumza na masahaba zake, aliwaambia hivi katika hadithi ya Abi Huraira, Qad jaakum shahru Ramadhan, hakika umewajieni mwezi wa Ramadhani. Shahrun mubarakun, ni mwezi uliokuwa na baraka ndani yake. Iftaradha Allahu alaikum siyamahu, Mwenyezi Mungu amefaradhisha, amelazimisha ndani ya mwezi huo kufunga. Yuftahu fihi abwabul janna, ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa. Hii maana yake nini? Kwamba huwa inafungwa katika miezi mingine, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya pepo inafunguliwa tayari kuwapokea waja wema wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yughlaq fihi abwabu an-nar au al-jahim, na hufungwa ndani ya mwezi wa Ramadhani milango ya moto ambayo huwa inakuwa wazi miezi yote mingine, lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani inafungwa, kwa maana haiko tayari kumpokea mu'min hata mmoja. Watughallu fihi shayatin, na mashaitani hufungwa minyororo, huwekwa gerezani, wasiwashawishi na kuwaharibia fursa Waislamu katika ibada zao. Fihi lailatun khairu min alfi shahr, ndani ya mwezi huo kuna usiku ambao ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairaha faqad hurim, yule ambaye atakuwa amenyimwa kheri zinazopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi kusema kweli huyu amenyimwa na amekula hasara. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala asitujalie kuwe ni miongoni mwa watu ambao watanyimwa kheri za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, kipaumbele cha kwanza ambacho mimi na wewe tunatakiwa tukifanye ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni funga na swala, ni kufunga na kuswali. Hichi ndio kipaumbele cha kwanza. Mwezi wa Ramadhani, ibada kubwa kuliko yote ni kufunga. Alhamdulillah, Waislamu wengi wanafahamu na wanajua ni mwezi wa siyam, na wengi wanajitahidi sana kufunga. Hichi ndio kipaumbele cha kwanza kuliko kipaumbele chochote kingine. Lakini ndugu zangu Waislamu, funga haiendi peke yake bila swala. Baadhi yetu huwa tunadhani kwamba kufunga halafu usiswali vile vile ni sawa sawa. Hapana, hii sio sawa sawa. Funga yako itakuwa haina fadhila mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, itakuwa haina uzito mbele ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ukiwa wewe unafunga lakini humsujudii Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, au unaswali Ijumaa tu, swala zingine unasema ah, sijajaliwa, inshallah Mwenyezi Mungu atanijalia. Uelewe kwamba funga yako inakosa uzito mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu umeacha swala. Kwa hiyo kipaumbele cha kwanza kufunga na kusimamisha swala tano kama mwanamume jamaa fil masjid. Na hii ina ushahidi wa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alieleza kati ya hizi ibada mbili na fadhila zinazopatikana katika ibada mbili. Katika hadithi za Abi Huraira, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, yeyote yule atakayefunga mwezi wa Ramadhani akiwa na imani kwamba hii ni ibada aliyofaradhishiwa na Mwenyezi Mungu, wahtisaban, akiwa anatarajia malipo kwamba atalipwa na Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa madhambi yake yote yaliyotangulia. Subhanallah, hii ni fursa kubwa ndugu zangu Waislamu. Sisi tuna madhambi, milima ya madhambi ambayo tunaifanya katika maisha yetu, lakini tumepewa fursa kwa sharti tu tufunge na tuswali tukiwa tunatarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atasamehe madhambi yetu yote yaliyotangulia. Hadithi ya pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, waman qama ramadhana, na yule atakayesimama kuswali ndani ya mwezi wa Ramadhan, imanan wa ihtisaban, akiwa anaamini kwamba ni ibada iliyofaradhishwa na Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, na kutarajia malipo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, aidhan atasamehewa madhambi yake yaliyotangulia. Atakayefunga mwezi wa Ramadhani na atakayesimama ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni ibada mbili zinazokwenda sambamba na malipo yake yanafanana. Na hapa wanachuoni wakasema kusimama maana yake sio tu kuswali tarawih, lakini kuswali kwanza swala tano, alafu na kufuatiliza na funga na swala za sunna ambazo zinapatikana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ikiwemo salatu at-tarawih. Ndugu zangu Waislamu, baadhi yetu tunapoteza fursa hii muhimu kwa kutoweka vipaumbele, kwa sababu unafunga lakini huswali, huwezi kupata huo msamaha wa madhambi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu uliyofanya katika mwaka mzima au katika umri wako wote. Umekiuka sharti, ni lazima ufunge na vile vile uswali Kwa kuamini kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Lakini ukikiuka kimoja katika hizi, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukusamehe madhambi yako yaliyotangulia. Kwa sababu gani? Hujatimiza masharti ya ibada kwa mujibu wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jingine utakuta tunafadhilisha saa nyingine swala za sunna kuliko swala za faradhi. Mtu anaweza akaja msikitini kwa kuchelewa akakuta salati al-isha imemalizika, watu wanaswali tarawih, naye akaingia akaswali tarawih bila kuswali isha, au kwa sababu anaona msikitini labda nitachelewa ni mbali, basi anaswalia isha nyumbani, halafu anawahi kwenda msikitini kuswali tarawih. Huku ni kutoelewa vipaumbele vya ibada, kwa sababu tarawih ni sunna, lakini swala ya isha ni faradh. Sasa wengi wanaipa umuhimu salati tarawih saa nyingine kuliko salati al-isha, kitu ambacho ni makosa. Ulikuwa unatakiwa hiyo tarawih ndio uiswalie nyumbani, lakini isha uiswalie msikitini. Sisi tunageuza sasa hivi, watu wakishafuturu wanapumzika, anaona sasa muda tena swala isha sasa hivi mimi nitakwenda tarawih. Kwa hiyo anaswali nyumbani kwake isha, alafu anakwenda msikitini kuswali tarawih. Anakosa fadhila zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala kaziweka katika sala ya faradh. Lazima uanze na sala ya faradh, halafu ndio ije sunna kama ni sunna ya tarawih. Kwa hichi ni kipaumbele cha kwanza ndugu zangu Waislamu, kufunga na kuswali na kutanguliza swala za faradh kabla ya swala za sunna. Kipengele cha pili ndugu zangu, au kipaumbele cha pili ni kusoma Qur'an ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sisi tunaelewa ndugu zangu, Qur'an imeteremshwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Jibril alayhi salam alikuwa anakuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhan kumfundisha Qur'an, na kwa mujibu wa hadithi sahihi Bukhari na Muslim kwamba mwaka aliyokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Jibril alayhi salam aliteremka mara mbili kumfundisha Qur'an kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kumfundisha na kumsikiliza Qur'an.